Nataka niwaombe Tanzania, tumeonyesha picha jana, mmeandamana, hakuna sisimizi aliyoguswa, hakuna panya aliyoguswa. Sasa kwa kuwa kilio chenu kimeshasikika na rais yupo na serikali ipo, nawaomba turudie kwenye maandiko ya Mungu, turudi kwenye vitabu vinne vya Mungu. Lazima tunapokimbia mbele kupiga hatua 10, turudi nyuma hatua moja, kwamba kwa nini tumefika hapa? Kwani Mungu haoni? Kwani Mungu hasikii? Kwani Mungu hasikii kilio chetu? Kwani urais amewekwa na nani? Si amewekwa na Mungu? Na rais huyu si ametupa uhuru wa kusema sisi ni watu wake, tuende atatusikiliza? Ombi langu ni moja, ifikie mahali tusiseme maandamano hayatakuwa na ukomo. Ifikie mahali kwamba hivi rais akutane na hivi vyama vya upinzani, watu kuliko kutembea kuchosha akili kila siku, Watanzania kuacha kufanya shughuli zingine mbadala, basi hawa viongozi wetu wakuu wa vyama vya upinzani wakae watafute suluhisho. Suluhisho ni kitu kizuri. Kwani Marekani wana amani? Marekani wana amani? Marekani wana amani, ni kimvuli tu kile. Unaona? Lazima tuongee ukweli, ukweli ambao utampendeza Mungu. Kuna nchi hazina amani, wanakaa kama vile wakimbizi. Libya walikuwa na amani ya kutosha, lakini nani aliwaharibu Libya? Nani aliwaharibu Libya akili? Nani aliwatoa akili watu wa Libya, ambayo mtoto alikuwa akifikisha miaka 18 anaozeshwa na anakuwa na mshahara, anakuwa na nyumba yake. Rais anakwenda hana ulinzi wa kusema ana msafara wa mabodyguard zaidi ya 100, 150, hana, anakuwa na uhuru wake. Leo Libya iko wapi? Watanzania tujitathmini. Na leo unaposema tujitathmini, tuanze na sisi viongozi wa dini. Tusiwe ni watu wa kufukuza upepo. Aliyakuwa tunasoma vitabu vya Mungu vinne, Torati, Injili, Zaburi hadi Qur'ani. Turudi kwenye maandiko ya Mungu, tuwe na misimamo. Jambo linalofaa kukemewa likemewe, na jambo linalofaa kutolewa ushauri litolewe ushauri. Leo nimeongea Arusha. Naamini tuna mashehe wengi, naamini tuna wachungaji wengi, naamini tuna taasisi nyingi za kijamii, za kiraia. Unaona, tafurahi endapo kama wataunga mkono haya na wakayafanyia kazi. Mwanzo ni mgumu sana kusema neno, lakini ni rahisi sana unapopokea neno na kuweza kuliunga mkono. Kwa mapenzi yangu mimi binafsi, naipenda nchi yangu, naipenda Tanzania, ndo maana nimeweza kusema haya kwa ujasiri. Tunakwenda uchaguzi wa mwaka 2024 25, uchaguzi wa serikali za mitaa mpaka uchaguzi wa wabunge na marais na madiwani. Kosa linalofanyikaga, ndo maana leo tunalalamika, ni kuchagua viongozi ambao hawana sifa katika nchi. Tunachagua viongozi kwa sababu ana pesa, anaweza kuenda kumrubuni mwananchi kwa mlo mmoja. Na waomba Watanzania wote tukemee sasa hivi kurubuniwa na hizi pesa za wanasiasa kwa muda huu. Turudi kwenye msimamo wa kiroho, turudi kwenye msimamo wa Mungu, msimamo wa kiroho. Haijalishi wewe una maisha ya dhiki kiasi gani, linda imani yako, linda utu wako ukiwa una hofu ya Mungu. Mungu anajua riziki yako, posho yako watakucheleweshea binadamu, riziki yako ya kula Mungu hawezi kukufungia abadani. Yaani vitu vingine utacheleweshea, lakini riziki ya kula Mungu hawezi kukufungia. Yaani wewe mimi tasema leo nikuchonganishe na binadamu, lakini Mungu anajua mwisho wako ni nini. Binadamu tumejaliwa kusema, tena tunasema mambo machafu sana yasiyompendeza Mungu kwa ulimi wetu. Na waasa wa Tanzania tuache kunyoosheana vidole, haswa kipindi cha sasa. Karne tulionayo ni mbaya, kwa sababu vijana wengi wamekuwa na miemko ambayo haimpendezi Mungu. Tunaposema miemko isiyompendeza Mungu, hata mavazi. Lakini kibaya zaidi, historia ya mwanadamu ni pale anapofikia, anapoona mwenzake anaendesha baskeli, wivu unamjia na chuki na fitna, kuanza kumtengenezea majungu mabaya na kumtengenezea kesi za ajabu ajabu Mpaka kumfikisha vituo vya polisi na magereza na mahakamani. Mahakamani sio pazuri, magereza sio pazuri, mtu asikudanganye. Maana yangu, naomba Watanzania tuwe na tabia nzuri ya kupendana. Na narudi kwa viongozi wetu wa dini. Viongozi wa dini wote kwa ujumla, tujenge sifa ambayo itampendeza Mungu, sio sifa itakayowapendeza binadamu. Na ukiona unapendwa sana na binadamu, na ukiona unaongelewa sana na binadamu mambo mazuri, jitathmini wewe una nini? Yaani ukiona kila mtu anaonyesha kidole eti wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri. Hapana. Ikiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekujengea zahanati, amekutengenezea barabara ya lami, amekuwekea kila kitu, maji sasa hivi yanamwagika, bado watu wanamkosoa. Ije wewe shehe ambao unaswalisha swala tano, tena unafanya kazi ya dini, fahamu katika kazi ngumu duniani, yani wacha siasa na nini, kazi ngumu duniani ni kazi ya utumishi mbele za Mungu. Hiyo ndo kazi ngumu zaidi. Shehe anapita amevaa kanzu moja, kesho ambaisha kanzu, yule ameibia Waislamu. Hichi kitu nakilaani sana na ninakichukia sana na ninakikemea kwa nguvu kubwa sana kama kiongozi wa dini, kwamba katika zile alama tatu za wanafiki, hawa ndo wanasababisha nchi inakosa amani na uhuru leo hii. Unaposema nchi inakosa amani na uhuru, ni hata kusema hoja yako wewe kufika ikashindwa kusikilizwa, ni moja hapo umekosa uhuru wako, au unakosea jamani? Kwa hiyo nawaomba Watanzania tuache mambo ya kinafiki nafiki, semeni kweli, na ukiona mwenzako kapata mafanikio inua mikono juu, jitathmini na wewe umekosea wapi, rudi kaanze, nenda. Usimuone Sheikh Haruna leo kaongea na vyombo vya habari useme kwa nini yule shehe ameongea na vyombo vya habari? Ah, kwa nini hivi? Hapana. Sema wewe utaifanyia nini nchi yako kwa wakati ulionao hivi sasa, na Mungu amekujalia pumzi na uhai. Haya ndio yalikuwa malengo mazuri ya Mwalimu Nyerere, na ndio maana akatutoa kwenye utumwa na leo tuko kwenye uhuru. Pamoja watu wanasema uhuru wetu bado hajaridhika nao, lakini mimi naridhika na uhuru nilionao. Baada ya kusema haya, nimshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee kipekee, nyinyi nyote mliohudhuria. Tumesema haya, lakini tumesema ni sehemu. La mwisho ambalo naliongelea, tunamuomba Mungu atujalie heri. Juzi Makonda amefanya kitu kizuri sana hapa Arusha, na lazima tumuunge mkono sisi kama viongozi wa dini, na hilo siwezi kulitamka kwenu kwamba tutamuungaje mkono, lakini ikimpendeza Mungu kesho mpaka saa 4 talitamka kwamba tunamuungaje mkono Rais 2025 kwenye fomu yake ile anayokwenda kuchukua. Hilo naongea mimi kama shehe. Kwanza sio kwamba nimelaani yale maandamano ya jana, ile ni demokrasia na rais amewapa uhuru. Nilichokisema ifikie mahali kwa sasa, kwa sababu milango iko wazi. Nchi kama ya Tanzania, labda niongelee hivyo, nchi kama ya Tanzania yenye uhuru na rais hajabana milango kusema kwamba sitaki kukaa kuwasikiliza hawa na hawa. Nikasema hivi vyama vikuu vyote ifikie mahali kusema maandamano yatakuwa yana ukomo, ikimpendeza Mungu wakutane sehemu moja wapate suluhisho, kwa sababu watakapokuwa wanafanya maandamano kila siku sio picha nzuri. Yale maandamano ni mazuri, lakini sio picha nzuri kwa wakati mwingine. Kwa hiyo ni demokrasia, lakini sio picha nzuri. Na mimi kama Sheikh Haruna narudi kwenye imani ya kidini kwamba hivi natamani viongozi wetu hawa wakuu wa vyama vya upinzani wakae meza moja, watafute suluhisho la hilo jambo. Sababu kama jana ukiangalia Tundu Lissu anatembea, jasho la mtoka, naona amechoka, naona. Kwa nini achoke akati nchi hii ina uhuru? Nchi hii ina haki ya kumsikiliza. Mheshimiwa Mbowe katembea akachoka, naona. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba hivi, labda mimi niombe sasa kwa rais, nimuombe rais anapo ikimpendeza awaite wote pale Ikulu na vyama vyote vya upinzani wakae waongee, wapate suluhisho. Lazima tukiri kwamba mfumuko wa bei sasa hivi wa vitu umepanda. Na kama mfumuko wa bei umepanda, lazima turudi tukae chini tujiulize kwa nini vitu vinapanda bei. Leo sukari ya Arusha nanunua shilingi 4000, katikati palikuwa mpaka 4500.
Unaona? Sasa ili tuweze kupata jawabu la haya, ni lazima wale wenye fursa ya kukaa meza moja na serikali wapewe nafasi. Na hiyo nafasi hatuwezi kuipata kwa kutembea barabarani. Ndo kauli yangu mimi na msimamo wangu. Ni lazima tukae na rais tumwambie sukari imepanda bei, mafuta yamepanda bei, wananchi wenye hali ngumu kule vijijini tabu, hospitalini ukienda kuna changamoto hii na hii, tunatatuaje kero kama hizi? Bunge linakwenda kuanza kesho kutwa. Unaona? Hamwezi mkaa mnatuambia serikali mmeagiza tu sukari akati bei bado haijashuka huku. Shusheni bei hata hichi kidogo tulicho nacho. Kuna watu sasa hivi chai shida. Tunashukuru kweli unga umeshuka bei kidogo. Kilo sasa hivi ukaenda kununua bei ya jumla 1300, unaona hapa Arusha 1200 bei ya jumla, unaona? Lakini sukari bado ni kilio kikubwa sana, unaona? Mafuta unaosema ni kilio kikubwa. Mimi hapa kama mimi shehe, rai yangu leo utakayoongea kwa Mheshimiwa Rais, hivi vitu tunahitaji vishuke bei. Na naomba waandishi wa habari muandike hivyo kwamba rais, namuomba vitu hivi vishuke bei, Watanzania wamepigika, hali ngumu ya kimaisha. So nataka niongelee hivyo. Hivyo ndo sahihi, unaona? Na kitu kingine, mafuta ya gari ambayo leo mtu anaumwa, mzazi yuko labda na dosoito, yuko Mirongoine huko, unatakiwa mtoe Mirongoine umlete hapo, unakwenda kukodisha gari unaambiwa 100,000 ghafla. Mtu anakwambia mafuta lita moja sasa hivi zaidi ya 3400, au unakosea? Naomba hivi pia hili serikali iliangalie, Mheshimiwa Rais aliangalie, na wewe Mwigulu Nchemba uliangalie kama waziri wa fedha ambaye unachukua kodi za Watanzania. Unaona? Hili mimi nasema bila uoga, mimi ni kiongozi wa dini naojiamini kwa imani yangu nailinda. Nawaambia hawa kwa sababu hawa ndio wameshikilia mamlaka ya nchi. Unaona, tusipowaambia nani atawaambia? Toka rais aingie amefanya teuzi mbalimbali sana katika chama. Teuzi ambazo kiukweli naweza kusema zina picha ya ndani ambayo imefichika. Watu wanatazama kwa nje, kwa mwamvuli wa nje, lakini wanashindwa kutazama kwa ndani. Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambacho mimi kama shehe leo ukiniuliza takujibu kwa haraka haraka na nitasema nampongeza. Kwanza ni mwanamama ambaye amekemea makundi na akataka kuyavunja kwa haraka. Mfano teuzi mbili ambazo alizozifanya za mwisho niziongelee. Na hizi teuzi tuna kila sababu ya kumpongeza. Unaona? Hata mtu akiwa mwizi, hata akiwa jambazi, lakini kuna siku anaweza akawa mwema kwenye jamii ya Watanzania. Na nataka niwape kisa kimoja, kisa ambacho ni miongoni mwa visa maarufu sana. Kuna mtu alikuwa muuaji mkubwa, Fezuli, ambaye aliacha mipaka ya Mungu akaenda katika mipaka ya kishetani. Lakini kuna siku alitafuta toba ya Mungu, akataka kurejea mbele za Mungu. Alipokwenda kusujudu, Mungu akamtumia malaika akamwambia, ikikupendeza ama katika hiyo ardhi, nenda katika ardhi nyingine katafute msamaha. Yule bwana anakwenda, hajafika mbali, wallahi wabillahi, anaanguka, umauti unamfika. Wanapima hatua, wanakuta kwamba ametembea hatua 10 na anakokwenda ambakiza hatua 5, anaonekana ni mtu wa peponi. Kwa hiyo unapotaka kumrekebisha mtu hata kama akiwa kichaa, basi mpe nafasi ya kujitathmini yeye. Leo Mama Samia Suluhu Hassan kavunja makundi ndani ya chama, ili nampongeza. Cha kwanza katika teuzi za mwisho mwisho lazima tuzipongeze sana. Kamvuta Makonda, kaambia wewe ni katibu mwenezi wa chama. Yule kijana anafanya kazi, sio kwamba anakaa, anafanya kazi. Hata akila ni haki yake ya kimsingi huko kwenye siasa. Kipekee kwa teuzi hii moja tu aliyoifanya rais, tuna kila sababu ya kumpongeza. Ni teuzi moja nyeti sana. Unaposema mwenezi wa chama, msemaji wa chama, lazima umpate mtu mwongeaji, mtu ambaye anakipenda kitu ambacho anakisemea. Siku hizi tunataka vyeo ambavyo havina sababu vya msingi. Mama ameliangalia hilo. Kuna mtu anasema mimi nataka niwe katibu mkuu, anakaa kwenye kile kiti kwa sababu awe tu ni katibu mkuu, anaongoza watu. Yaani ni utawala ambayo hauna fikra hata chanya. Yaani wewe unakaa mpaka unaondoka kwenye ile nafasi, hakuna ulichokifanya jamii wakaona. Sasa hivi angalia Makonda kateuliwa juzi, ziara zake anazozifanya tu mkoani zinaleta msisimko kwenye chama Na ule msisimko inaonyesha kwamba rais kweli ameteua katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Na hili tuna kila sababu ya kumpongeza kwamba amefanya, mama amefanya. Maana yake mama si ndio kamteua mwenezi, hata atembee mikoa yote 32, mikoa yote 32 Tanzania hii, lakini anamsemea nani? Mama. Kwa hiyo tunampongeza nani? Mama. Kwa hiyo kwa kifupi, mama kaupiga mwingi pia pale, na kama viongozi wa dini tunamuunga mkono. Mungu ambariki, Mungu amlinde. Lakini pia juzi kafanya kitu cha ajabu ambacho katika historia na maisha ya mwanadamu hauwezi ukakileta kwenye kumbukumbu ukasema mama angeweza kufanya vile kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika pale Zanzibar, mkutano mkuu maalum. Lazima tukiri, mwaka 95 kulikuwa na makundi ndani ya chama, na ninampongeza mama katika speech ya katibu mkuu wa chama mteule mpya. Mama akaongea maneno ya kimama mama, akamwambia Dr. Emmanuel Nchimbi, unakumbuka siku ile ya Mheshimiwa Lowassa? Kwanza kipekee nianze na hili, nampongeza sana kwa teuzi hii. Dr. Nchimbi ni mtu sahihi kabisa kwa nafasi ile ya katibu wa chama kwa wakati wa sasa. Nampenda kwa sababu ya misimamo yake, nampenda kwa sababu ya uweledi wake kuto kuyumbishwa. Na hili sisi kama viongozi, mimi kama kiongozi wa dini tumeweka nia kufika Dodoma kumpongeza katibu mkuu wa chama, na kuna zawadi maalum ambayo tutamkabidhi kabisa hivi, wala ina kipingamizi. Hili tutakwenda kumkabidhi kwa mikono yetu kwamba ongera kwa kuteuliwa kwenye hii nafasi, lakini kama uteuliwa kwenye hii nafasi kaitendee haki. Na bahati nzuri tunakupongeza, lakini hatukupongezi kwamba sasa ndo ubadilike kichwa kipande zaidi. Hapana, kawatendee haki wa Tanzania wanaokuangalia haswa mwaka 2024 2025. Cha kwanza, kajenge hofu ya Mungu. Ili uwe kiongozi lazima uwe na hofu ya Mungu. Cha pili, kafahamu kwamba Watanzania zaidi ya milioni 50 kuendelea huko, 99% wengi wao ni maskini. Mkafanye kazi, sio mkafanye kazi ya kuwafanya wamaskini kuwa vibaraka wenu. Mkiwa na hofu, mkiwa na hofu ya Mungu na mkawa na hofu ya Mungu kweli kweli katika mioyo yenu, basi mtawajali hawa maskini ambao wanatembea barabarani wanaombaomba. Kwa hili tunawekania Mungu akituweka hai inshallah kwa mapenzi yake, mimi binafsi tafika Dodoma kumkabidhi mkono wangu kwa mkono wangu zawadi katibu mkuu wa chama kwa kupata heshima ya kuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi. Hili kabisa lina kipingamizi, inawezekana isiwe muda mrefu kuanzia hivi sasa. No. Jambo la pili ambalo ni jambo nyeti zaidi, jambo la tatu ambalo tutaliongelea kama itakuwa kama linaenda kuwa la mwisho kwangu. Ndugu zangu, tumpata uhuru mwaka 61. Wamepita marais wengi. Ampita Mwalimu Nyerere, ampita Mzee Mkapa, mwisho kabisa Dr. John Pombe Magufuli, akaja Samia. Naweza kusema leo nchi yetu ina vyama vya upinzani. Vyama vya upinzani ni kila mtu kupeleka maoni yake, akili yake, fikra yake, kuwa na malengo ya kusema mimi nataka siku moja nikamate dola. Na ukiacha kukamata dola kwamba mimi nataka niwatetee Watanzania, naipenda nchi yangu, hichi nitakachokisema serikali itafanyia kazi. Lakini nataka niliongea hili kwa uweledi mkubwa sana. Niliongea wakati ule watu wanapiga kelele swala la bandari. Niliongea hapa hapa Golden, hapa hapa Silver Palm, nikasema lazima watu waheshimu mamlaka ya serikali. Waheshimu kwamba nchi hii ina amiri jeshi ambayo ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na naliongea hili nikiwa kwamba sina hata mia. Watu wengine kwa akili finyo wanaweza kuona labda mashehe au Sheikh Haruna kuongea kuna msukumo ndani yake. Naongea nikiwa na hofu ya Mungu. Tanzania tuna vilema, Tanzania tuna viziwi, Tanzania tunavyoongea sasa hivi kuna watu wamelala hospitalini hawajui wataamka lini, wana maradhi ya vifua vikuu. Tanzania tunavyoongea sasa hivi kuna wamama zetu ambao ni wabibi vikongwe. Nchi hii inapokuwa na amani, hata kama hatujala, hata kama tuna maisha ya shida, lakini tuna amani, hilo la kwanza tunajivunia kama tunu ya taifa. Na lazima sisi kama viongozi wa dini tulisemee hilo kwa uweledi mkubwa sana. Tukiacha kulisemea tunapata dhambi kubwa sana. Sasa narudia kusema haya, demokrasia ni kitu kizuri sana. Rais ametoa uhuru kwa vyama vyote vya upinzani kusema wanachokitaka na kuwasikiliza, na haswa kipekee swala la katiba mpya ambayo sasa hivi inaongelewa, ina kama vile imekuwa ndo wimbo katika vichwa vya Watanzania usiku na mchana. Hivi vitu haviji kama vinaokotwa, hivi vitu vinaandaliwa. Mwalimu Nyerere wakati anachukua hii nchi ya kutumia mabavu ya kuandamana. Mwalimu Nyerere alipochukua hii nchi, kwanza alijishusha kwa wale ambao wako juu yake na kuhitaji katika hali ya kujua kwamba Watanzania wanataka amani. Ndio maana ukiangalia bendera yetu ya Tanzania hauwezi kukuta mahali kwamba ina ishara mbaya au ina picha mbaya. Hapana, haijaitokea hata siku moja. Lakini mimi ninapoongea hapa sio kwamba napinga hayo maandamano. Nataka mnielewe, Watanzania wengi wanielewe, ni kwamba hivi maandamano ni uhuru ambao rais ameutoa, na hilo kipekee zaidi nampongeza, ni rais wa kwanza barani Afrika na Tanzania toka nchi ipate uhuru kujiamini namna hiyo. Hili tuna kila sababu ya kumpongeza kama mwanamke. Yule ni mwanamke, lazima tumpongeze. Tena ni mwanamke shujaa, simba.